Mtazamaji popote unaponitizama, nipo maeneo ya Tabata Chama jijini Dar es Salaam baada ya kutoka Morogoro kumfuata Jamali Kunoga. Leo nimemfuata Elly Ally ambaye ataenda kuchapa kwenye pambano kubwa kabisa la Homa ya SGR tarehe 26 Oktoba 2024 katika mji kasoro Bahari. Huyu hapa Elly Ally, twende tukamsikilize na wadau wake kutokea huko Tabata wamemwandalia nini Jamali Kunoga. Elly Ally, tunapenda kujua nini sababu ya mtaa huu kufungwa hivi na ni maandalizi juu ya kitu gani?
Maandalizi haya naweza nikasema ni mapenzi yao, mbali na mapenzi yao wanajua kitu gani mimi nafanya. Yaani mkusanyiko huu wa watu wanajua tunamsapoti bondia wetu, champion wetu Elly Ally akafanya vizuri katika fight yake na umwangalia.
Unaenda kucheza na Jamali Kunoga kwenye pambano kubwa la Homa ya SGR. Platform kama hii ni kwa mara ngapi unaipata kwenye mapambano makubwa kama kiasi, na umeipokeaje?
Pambano hili mimi nimelipokea kawaida, sijaona ukubwa wake kwa sababu naamini yani ni kitu chepesi, sababu ishakutana na fight ngumu zaidi ya hii. Yani hii ni mechi yangu ya tatu naweza nikasema ni yani kubwa, lakini sijaiona ugumu wake.
Jamali Kunoga amekwambia anaiona KO kwako. Unamwambiaje?
Yani nimwambie hivi, Jamali Kunoga ndugu yangu, usitafsiri kitabu kwa picha ya nje. Usione kitabu nje kizuri, ndani kina hadithi za kutisha. Jamali Kunoga, unachokitegemea sicho, utakuja kukutana kitu tofauti ambacho hujawahi kukutana nacho, na sio wewe mpaka shabiki zako wanakusupport wewe watabaki na butwa.
Anadai anapanda milima kila siku, mazoezi anafanyia juu ya milima. Nyinyi Tabata wala bata na kazi mtakuwa nayo.
Mimi namwambia hivi, uaga mimi jinsi nilivyo, nimezaliwa na talent ya ngumi moja kwa moja. Yaani nifanye mazoezi, nisifanye mazoezi, Jamali Kunoga na kupiga. Mimi mwenzako sikosoa mpaka nikimbe milimani. Na mazoezi mengi ya kufanya na ninaweza nikakupiga vyovyote ninavyotaka mimi kama begi. Mazoezi sio kubeba mizigo kama yeye anakimbia kimbia milimani. Basi enda hata mabibi akabebe ndizi sokoni, aende sokoni akabebe mizigo. Ngumi sio kubeba mizigo bwana.
Na unawaambia nini wale ambao walishakuzoea kwenye mechi zilizopita? Unakuja vile vile au anakuja kivingine Elly Ally?
Mimi ukiniangalia vizuri katika fight yangu ya kwanza mpaka ya mwisho, uoga kila fight nacheza mchezo tofauti tofauti. Yaani kama ilitegemea linaona kule hivi, basi leo kuna kuja kwa mtindo mwingine. Nakuja na mtindo mpya, nakuja na mwendo na mapigo. Jamali, angalia.
Anakutizama, kipi ambacho unamwambia hapo?
Nachokwambia Jamali, Jamali Kunoga, nakuja kusababisha kwa Morogoro usinoge. Jamali, fanya mazoezi ndugu yangu. Mimi siwezi kumwogopa Jamali wala siwezi kusema kinyonge.
Mbona kinyonge unamwogopa? Haya, mpe anakutizama.
Jamali, mdogo wangu Jamali. Jamali, Jamali Kunoga, anahakikisha mdogo wangu usinoge. Jamali, nitakuja kukupiga kama begi. Jamali, mi talent Jamali. Angalia ambako umepewa mimi, ujue Jamali sio kitu cha masiara, yani siwezi kuongea sana, no talking.
Tuanze na majina yako matatu. Mpaka hivi sasa kiufundi maandalizi yamefikia wapi kuelekea Homa ya SGR Morogoro?
Kwanza nastahili kumshukuru Mungu ambaye ametuwezesha kufika wakati kama huu. Pia niwashukuru nyie Time pamoja na uongozi wenu wa Meja Semunyu kwa kazi nzuri kutupa. Nimshukuru Mungu kwa kuwa ametuwezesha kufika hapa, na nishukuru Mungu kwa kutupa fight ya Jamali. Ila mimi ningependa niseme machache zaidi. Kinyesi huwa hakiumizi, lakini ukikanyaga lazima uinue mguu.
Kweli kweli kweli. Unamaanisha nini?
Naamaanisha kabisa kwamba yeye hajamuangalia Elly, amjui Elly, na angemjua Elly asingemtaka Elly. Elly kakutana na watu, yeye kacheza na watu wawili tu, Alingwando na Majia.
Kweli.
Lakini Elly kakutana na watu ambao watu sio vijitu. Kwa hiyo mimi katika maandalizi yangu kumwandaa huyu bondia anaenda vizuri na niko katika wakati mzuri. Bondia amejiandaa katika maandalizi ambao mazuri, na pia tunatarajia kumalizia vipindi kabla yeye hajamaliza.
Unaambia nini Watanzania kuelekea kwenye pambano lenu?
Mimi ningewashauri wa Tanzania wakate tiketi kwa wingi tukaangalie, Morogoro sio mbali. Lakini la pili niwaambie, siku zote ukiuliza Tanzania ngumi, ngumi ziko Dar es Salaam.
Ninapozungumzia ngumi ziko Dar es Salaam, kwa maana ndio bondia mwenye nyota 4 ambaye yuko Dar es Salaam.
Kweli kabisa.
Hakuna bondia mwingine ambaye mwenye nyota 4 tunaozungumzia katoka shamba. Shamba sifa yake kulima, Dar es Salaam sifa yake ngumi. Kwa hiyo na washauri wa Tanzania, mwenye kingamuzi anue kingamuzi, alipie, tukakate tiketi kwa wingi, twende Morogoro tukamwone Elly Ally anavyofanya mavitu. Kama alikuwa hamjui basi Elly Ally atamjua, bora ikiwezekana atafute kisingizio. Yaani sio kwa kucheza na Elly.
Safari tunaenda na Elly Ally Morogoro, homa ya SGR. Mnamwambia nini mtoto wa Morogoro Jamali Kunoga?
Naitwa Fatuma Abdalla Mbaruku. Namwambiaje Jamali, kama kazoea kupata mdebwedo, safari sio mdebwedo, safari kazi kazi. Hataki asitaki, atalala atalala tu. Hii ndio timu Dikumbwaya Foundation, tunajiamini.
Amesema watoto wa Dar ndo kazi yenu kuongea, ila mkenda kule hamtoweza kuondoka na chochote.
Hajakutana, kakutana na viande. Kakutana na viande na wazee. Mimi pale gym kuna damu changa, sina babu hata mmoja. Ataelewa tu. Wenzake wote washaelewa. Shanielewa eh? Yaani kaingia cha kike, alafu ni wa kiume kachuchumaa.
Unamwambia nini hapo yeye na kocha wake?
Namwambia yeye na kocha yake wajiandae, tunakuja Morogoro. Hatuogopi, hatuchekeshi, hatukimbii.
Bila shaka ni kapteni wa Elly Ally. Unaahidi nini sasa Watanzania na Wanatabata?
Kwa majina naitwa Juma Islam Sule. Natokea Dikumbwaya Foundation. Na waahidi wa Tanzania, Morogoro, sisi tunategemea ushindi. Jamali Kunoga, jiandae, huko ulipo tunakufuata. Kazi unayo. Hivyo.
Amesema katika vitu vyote vinavyohusu masumbwi, tuzo nini, mara nyingi vinaenda Morogoro. Watoto wa Dar msumbwi kwenye ngumi, mtaenda kufundishwa ngumi.
Anavyoongea hiyo ni imani yake. Kila kitu huku huku da. Watu wote wapo da. Yeye mwenyewe anajua mabondia wote wakali wako sehemu gani. Wapo da. Mabondia wakali wote wapo da. Huko Morogoro, wote watakuja huku. Atakubali, atake asitake.
Mnampandisha Elly Ally, pambano la homa ya SGR, pambano ambalo litapigwa Morogoro, ikiwa ni shukrani na kuunga mkono kile ambacho kimefanywa na Mama Samia. Mnamwambia nini mpinzani kwanza anatoka Morogoro? Tuanze na majina.
Aha. Kwa jina naitwa Salma S. Almani. Kwa sisi tunachomwambia bondia wa Morogoro, bondia wetu Elly Ally tunamwamini, yuko vizuri, tena chipukizi, ana nguvu kama zote. Kwa maana tunachomwambia ajiandae.
Wao wanasema watoto wa Morogoro wapo strong, wapo madhubuti, wanapanda milima, wanakula magimbi. Nyinyi Tabata wala chips yai, mtaenda kuonyesha siku hiyo.
Sasa sisi bondia wetu tunamwamini, atakao kula chips yai tunamwamini sana, ana nguvu. Hata kama anakula chips yuko vizuri.
Unaambia nini?
Ajiandae.
Unaambia nini wakina mama wa Tabata na wakina mama wa Tanzania kuelekea kwenye pambano la mwanenu?
Tunachoambia kina mama wenzangu, tumuombee mtoto wetu Elly Ally akienda Morogoro akashinde.
Mnampandisha Elly Ally dhidi ya Jamali Kunoga Morogoro, nyumbani kwa kina Jamali Kunoga, mnamwambia nini?
Bwana, naitwa Nurdin Ismail Maulidi kutoka Tabata Chama Kichefuchefu. Na huyo hapa ndo bondi wangu, namkubali, na huyo naye bondi wangu namkubali. Nachotaka kumwambia Jamali Kunoga, siku ya pambano ajiandae kabisa kuja na jeneza. Na pili, kwa furaha yangu na shangwe, najua kitakachotokea. Najua tunaenda kuua kabisa. Raundi ya kwanza toboi, KO tunaua. Natoa tiketi za watu watano mpaka Morogoro. Kutoka Tabata mpaka Morogoro. Mapema sana tunamaliza.
Amedai Kunoga nyinyi ni Walabata, watoto wa Tabata, hamna uwezo wa kupigana na yeye.
Ndio. Hilo swala linaongeleka sehemu nyingi sana za Dar es Salaam kwamba Tabata, watoto wa Tabata wengi walaini. Sasa nataka nikamuonesha chuma kutoka Tabata kichefuchefu. Elly Ally bondia wangu namkubali. Nishatoboa naye sana kwenye kumbi nyingi sana. Ashashinda mapambano mengi sana. Na hajawahi kufeli. Huyu anapiga mtu KO, right off, left off, anapiga anaua. Tunaenda kumaliza kazi. Hilo tu.
Na Elly Ally, unadhani kiwango chake kipoje dhidi ya Jamali Kunoga kuelekea homa ya SGR?
Kwa majina naitwa Abubakar Sultani Mdosa almaarufu Fighter ya Bongo. Mimi nasemaje? Jamali Kunoga, Jamali Kunoga, Allahumma filahu. Kipigo tulichokuandalia Jamali Kunoga, hata kocha Uruguay akipigwi kama hivyo. Yaani namwambiaje? Mimi nipo karibu na Elly Ally, mimi nipo karibu na Elly Ally. Namwamini vizuri, hatuogope wala tofi. Anavyokuja ndo anavyompokea. Kama kazoea kupewa wazee, kama kazoea kupewa wazee, safari hii kapewa mtoto wa kindagate. Hatuogopa tofi.
Mtazamaji popote unaponitazama, nilikuwa Tabata Chama, mtaa wa Kichefuchefu, nilimfuata Elly Ally ambaye ataenda kuchapa dhidi ya Jamali Kunoga kutokea Morogoro kwenye pambano kubwa kabisa la Homa SGR tarehe 26 Oktoba 2024. Mimi Ahmadi Kombo, nyuma kamera yupo Victor Dennis. Vile vile umemsikia Dikumba anasema kinyesi hakina uzito, ila ukikanyaga siku zote lazima unyanyue mguu. Bye bye.
Tunampiga kama ngoma huyo.